Ukakuta shemasi wakati wa ibada anahangaika na kufunua funua kitabu, yani hajui ni wapi sala ipo, anahangaika tu, maana huku maana kule. Sasa manake hajajiandaa. Katika kutoa huduma inabidi kujitayarisha, vitabu ujue kabisa somo linatoka wapi na liko sehemu gani, sio kuhangaika wakati wa ibada, unawavuruga watu, unawavuruga watu. Ujitayarishe ufanye huduma hiyo kwa uhakika. Lakini la pili, katika kutunza matakatifu, katika altare, ufahamu kabisa kwamba ni nini kinachotakiwa wakati wa ibada ya misa takatifu, na uhakika kabisa mmejifunza hayo. Kama ni divai inatakiwa, ekaristi, zile hostia zinahitajika, vitu hivyo vyote vijulikane na vitunzwe vizuri. Unaweza ukakuta siborio na kalisi labda tayari vitu vimechanganywa, mtu hajui sasa divai amimine kwenye siborio au amimine kwenye kalisi. Yani haikagui vizuri. Unaweza ukakuta kuna nzi au buibui yupo kwenye divai anamimina tu. Sasa utakunywa wewe? Hakikisha kila kitu kiko sawa, divai iko sawa, haina contamination zozote. Unaweza ukakuta mende umemimina kwenye kalisi. Sasa huyu naye apate kufanyiwa nani? Uwe makini katika wakati wa kutayarisha hivyo vipaji. Unakuta shemasi amemimina divai, halafu hajui hata uwiano wa divai na maji. Kamimina maji kibao, divai kidogo. Hiyo misa inakuwa invalid. Misa haiwezi kuwa halali kama ukizidisha maji divai ikawa kidogo. Lakini pia uwe na uwiano mzuri, sio unajaza divai mpaka pomoni. Upime wako mapadri wangapi au ni nani wanakomunika both species, alafu uwe na makadirio mazuri. Kwa hiyo basi kutunza hayo matakatifu. Lakini pia wakati watu wanakomunika, shemasi lazima awe makini sana. Unajua kuna watu wengine hawafahamu, nafikiri kwamba anaweza kukomunika tu hata Muislamu au Mwanglikana, Mlutheri. Wapo watu wa madhehebu mbalimbali wanaohudhuria ibada, lakini kama isipotangazwa ni nani wanatakiwa kukomunika, shemasi pia awe makini kuona kwamba sasa na hawa watu wote wanaokomunika wako sawa au vipi. Au ukiona una mashaka basi utangaze, kama hustahili usije kupokea. Alafu uwe makini pia anapopokea. Kuna wengine anapokea komunyo anaishika mkononi anaenda nayo. Nishawahi kuona kitu cha namna, anaenda nayo. Sasa anaenda nayo, anaenda kuifanyia nini? Kwa hiyo uwe makini kwamba anapokomunika anakomunika kweli, sio anaichukua anaweka mfukoni anakwenda naye, anaenda kufanyia nini? Sasa shemasi, kama wewe huko makini, mpaka padre akwambie, we shemasi, hebu kamwangalie yule, mbona hajakomunika? Ni wajibu wako wewe uangalie matakatifu yanakwenda vizuri hapo altare. Sawa. Hayo mawili tuliyoyapata kutoka kwenye somo la kwanza. Toka somo la pili, Matendo ya Mitume, tunaambiwa jinsi walipochaguliwa wale mashemasi 7 waweze kutumikia. Kihistoria ilitokea kwamba kuna Wayahudi ambao waliondoka Palestina. Sasa waliporudi wakawa wanaongea lugha ya Kigiriki. Sasa wakati wa huduma hizo za mitume walipokuwa wakihubiri neno, basi wale Wayahudi ambao wanazungumza lugha original ya pale, ambao hawakutoka nje ya Palestina, wakawa kama kwa namna fulani kama wanawatenga wale Wayahudi wengine ambao walitoka nje na ambao walikuwa sasa hawazungumzi lugha yao original, walikuwa wanazungumza Kigiriki. Ni kama kulikuwa na utengano fulani hivi, kama kuwadharau na hivi. Sasa kukawa na malalamiko mengi kati ya watu kwamba sasa huduma hizi mbona ni kama sisi Wayahudi tuliorudi hapa kama tunatengwa hivi, kama tunanyanyaswa kwa namna fulani. Sasa malalamiko haya yakawafikia mitume, na mitume ndio wakaona sasa hapa lazima tufanye kazi ya ziada. Ndio wakaamua tuchague mashemasi saba, watu saba wenye hekima, watu wema, waweze kutuliza malalamiko haya kwa kuwapa huduma, lakini sisi tuweze kupata nafasi zaidi ya kuweza kutangaza neno la Mungu. Hiyo ndio ilikuwa chanzo cha kuchaguliwa mashemasi saba. Kwa hiyo mashemasi mnatakiwa kuwa watu wenye hekima na busara. Hekima na busara inahitajika katika kutuliza manung'uniko ya watu, katika kupunguza hofu na mashaka ya watu. Hekima au busara itumike, manake ninyi ni wahudumu. Sasa ni lazima muwe wahudumu wenye busara, wahudumu wenye hekima. Hekima manake nini? Au busara manake nini? Hekima maana yake ni kuratibisha mambo yote katika utaratibu unaofaa. Busara yani kutenda kila kitu kwa wakati wake, mahali pake na kwa namna inayofaa. Kumbe mkahudumu kwa kuwa na hekima na busara, kwa kufanya vitu vyote, kuratibisha vitu vyote katika utaratibu unaofaa, kufanya vitu kwa wakati unaofaa, kwa namna inayofaa. Hilo ni jambo la muhimu sana. Kuna watu wanahitaji mwongozo, wanahitaji mwaelekeze. Sasa usipokuwa na busara, usipokuwa na hekima, utawavuruga badala ya kuwaelekeza vizuri. Kumbe mjitahidi kutumia hekima na busara wakati mnapotoa huduma zenu. Hayo mmejifunza madarasani, lakini pia IQ binafsi inahitajika kuona ni kitu gani kinahitajika kwa wakati huu au wakati ule, na kwa namna gani ufanye vitu hivyo.